Sasa hivi hamnielewi na mnaweza kuniona mimi adui yenu. Mimi sio adui yenu. Nalinda kizazi chenu kijacho. Sio adui yenu. Mimi nailinda Tanzania yetu ijayo. Mimi nalinda Tanzania ijayo. Hebu jaribu kuwaza kama Mwalimu Nyerere angekuwa ameiachia Tanzania, tungekuwepo. Nailinda Tanzania kwa nguvu zangu zote, na itakuwa kwamba kuna hatari. Najua hatari ipo, ila hatari iliyopo juu yangu nikiilinganisha na hatari iliyopo kwa taifa lote, maana ni ishu inawezekana ya taifa kutokuwepo au kuwepo, kuwa na watu wenye akili timamu au hapana. Hiyo ishu hata kama ukiriski, una riski ukiwa unajua kwamba inastahili, kwa sababu ni ishu ya taifa. Najua hatari iliyopo, ila mimi sifi. Nitakufa muda wangu ukifika, sio kwenye ishu hii. Wale ndugu zangu mnaonisikiza, wala msiwe na wasiwasi. Hapa unayemwona jasusi la mbinguni. Unajua watu wengine wanavyoniona hivi nimevaa, wanaona ka simple fulani. Hey, unacheza. Wiring ya humu ndani ni hatari. Sasa hivi hamnielewi na mnaweza kuniona mimi adui yenu. Mimi sio adui yenu. Nalinda kizazi chenu kijacho. Sio adui yenu. Mimi nailinda Tanzania yetu ijayo. Mimi nalinda Tanzania ijayo. Hebu jaribu kuwaza kama Mwalimu Nyerere angekuwa ameiachia Tanzania, tungekuwepo. Nailinda Tanzania kwa nguvu zangu zote, na itakuwa kwamba kuna hatari. Najua hatari ipo, ila hatari iliyopo juu yangu nikiilinganisha na hatari iliyopo kwa taifa lote, maana ni ishu inawezekana ya taifa kutokuwepo au kuwepo, kuwa na watu wenye akili timamu au hapana. Hiyo ishu hata kama ukiriski, una riski ukiwa unajua kwamba inastahili, kwa sababu ni ishu ya taifa. Najua hatari iliyopo, ila mimi sifi. Nitakufa muda wangu ukifika, sio kwenye ishu hii. Wale ndugu zangu mnaonisikiza, wala msiwe na wasiwasi. Hapa unayemwona jasusi la mbinguni. Unajua watu wengine wanavyoniona hivi nimevaa, wanaona ka simple fulani. Hey, unacheza. Wiring ya humu ndani ni hatari.